Baba Liston, karibu kama una neno kutoka taifani utuambie. Una mambo mengi lakini machache utakaweza kutuambia. Karibu sana Baba Liston. Mkaribisheni kwa makofi. Mkimwangusha ndio bosi wangu wewe. Akae karibu. Karibu sana.
Kristu tumaini letu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika hapa kukutana nanyi. Namshukuru Mungu kwa sababu ni siku ambayo sikuitarajia kukuta makatekista wengi wasio na idadi. Nilikuwa na hesabu hapa, afu nikaishia njiani sehemu fulani pale. Nawapongeza sana kwa mahudhurio kwanza. Nimshukuru sana kwa namna ya pekee Baba Beno Kikudo, mtenda kazi mwenzetu katika idara ya katekesi akihudumia jimbo kuu la Dar es Salaam. Nimshukuru kwa ushirikiano, lakini kwa namna ya pekee sana nimshukuru kwa mwaliko huu. Baba Beno, asante sana. Ninajua anafanya kazi nzuri ya kurugenzi ya katekesi jimbo kuu la Dar es Salaam. Mengine siyasemi hapa kwa sababu yeye mwenyewe anayafahamu. Hongera sana Baba Beno. Na mambo matatu. La nne litatokea baada ya matatu. Kwenu ninyi wapendwa makatekista na walimu wa shule za dini, walimu wa dini wa shule za msingi na sekondari. Mambo hayo matatu ni yafuatayo. Kwanza, tuwashukuru kwa moyo wenu wa majitoleo katika kueneza imani Katoliki kwa njia ya mafundisho ya dini huko mashuleni na sehemu nyingine mbalimbali. Kama mkuu wa idara ya katekesi taifa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninafahamu kazi mnayoifanya kutokana na ripoti mbalimbali ambazo ninazipata au tunazipata kutoka kwa mkurugenzi wa katekesi jimbo kuu la Dar es Salaam, Baba Beno Kikudo. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 tena sana. Ningekuwa niko wengi kama ninyi ningewapigia makofi, lakini basi jipigieni wenyewe. Shukrani hizo zinaendana na pongezi. Pongezi hizi zije kwenu kwa sababu kazi hizo mnazozifanya katika maeneo mbalimbali ya jimbo kuu la Dar es Salaam zinaonekana. Zinaonekana. Sisi kutoka idara ya katekesi taifa huwa tunakuwa na vikao mara moja kwa mwaka na wakurugenzi wa katekesi majimboni, wakija pamoja na wakuu wa vyuo vya katekesi vilivyo sehemu mbalimbali katika majimbo yetu na mashirika hapa ya kitawa hapa Tanzania. Katika kikao kilichofanyika mwaka huu, niwaeleze wazi tu kwamba kati ya ripoti nzuri za utendaji wa kazi wa idara ya katekesi zilizotufikia, mojawapo ni ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini ripoti hiyo haitengenezwi kutoka hewani na Baba Beno. Inatengenezwa kwa sababu huku kuna watu wanatenda. Na watendaji hao ni kina nani? Watendaji hao ni ninyi. Ile ripoti isingekuwa nzuri, na naamini ni nzuri kwa sababu ni ya kweli. Huyu ni kaka yangu, hawezi kuandika ripoti ya uongo kwa sababu yeye daima ni mkweli. Na tunaziona kwa sababu sisi tunaishi pia hapa Dar es Salaam. Ninawapa pongezi sana. Tena sana, na ninawapa hapo pongezi, ninaongeza jambo la tatu. Kuwatakieni matashi mema. Wanasema tembo akisifiwa, tembo akisifiwa. Matashi mema haya maana yake sasa kwamba tunaendelea kuwatuma mwende mkafanye kazi tena kazi kwa bidii. Kuunganishwa kwa idara hizi mbili na kuwa idara moja, tungeweza kusema kwamba tunahitaji sasa kupata ufanisi mkubwa zaidi kuliko ulivyokuwa kwanza. Na ndio maana jimbo kuu limefanya uamuzi wa kufanya nini? Kuziunganisha ili tuwe kitu kimoja, kama anavyosema Yesu, anapowaombea wale wa mitume na sisi sote, ili wote wawe na umoja kama mimi tulivyo na umoja na wewe. Baba Beno, nikuhakikishie tu kwamba idara ya katekesi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania liko pamoja nawe, liko pamoja na watendaji wenzako, liko pamoja na kila mmoja katika idara ya katekesi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ninawaomba kwamba wakati wowote mkiwa na mawazo na ushauri, mapendekezo namna ya kuboresha idara ya katekesi na kazi zake ngazi ya taifa na ngazi za jimbo, karibuni sana Baraza la Maaskofu Katoliki. Mlango au milango iko wazi pale ya idara ya katekesi. Asante sana Baba Beno. La nne ambalo sasa ni ujumbe kwenu ni hili: mtambue kwamba ninyi ni walimu wa dini na mbona mtaji hilo la pili? Ninyi ni walimu wa dini na ninyi ni walimu wa dini na wapi unakoweza kufundisha maadili? Yanafundishwaje? Maadili yanafundishwaje wakubwa wangu? Yanafundishwaje? Wanainamia chini, nasema maana hapo kazi ngumu. Mtambue kitu kimoja wapendwa makatekista. Mtakatifu Francisco alipomchukua mtawa wake mmoja kwenda kuhubiri, akamwambia wale wa Fransiskani walio hapa, kama nitakuwa nimekosea mtanisaisha, ila sio hapa nje. Alimwambia ndugu mmoja, twende tukahubiri. Wakatoka wakaenda, wakawa wanapita. Yule mdogo akadhani kwamba watasimama sehemu fulani waanze kuhubiri kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wakazunguka kutwa nzima, hawakusema neno lolote. Waliporudi jioni, yule ndugu mdogo mwingine akamuuliza, Baba Francisco, mbona hatukusimama popote tukahubiri? Akamwambia, yani leo ndio tumehubiri sana. Wale waliotuona pale, waliotuona wale ndio tumewahubiria vile. Anasema Mtakatifu Francisco, tuhubiri na inapobidi tuhubiri zaidi kwa maisha. Ningewaomba ndugu zangu makatekista, mtambue jambo hili. Maisha yenu ya ushuhuda ndiyo imani na katekesi ya kweli. Maisha yetu ya ushuhuda. Kama tunafundisha dini, tunafundisha maadili bila sisi wenyewe kuwa mashuhuda wa hicho kitu, hawa tunaowafundisha watasema tazameni, wanasema lakini hawayaishi. Tazameni, wanasema lakini hawayatendi. Sisi ni walimu wa dini na maadili. Ndicho kile Yesu anachosema, ninyi mtakuwa mashahidi wangu. Katekista ndio mtu wa kwanza anayekutana na watoto hata kabla hawajapelekwa kwa padri. Ndiye mtu wa kwanza anayekutana na watu wanaotaka kufunga ndoa hata kabla hawajamuona padri. Ndiye mtu wa kwanza anayekutana na watu wanaotaka komunyo ya kwanza. Ndiye mtu wa kwanza anayekutana na watoto wale wa kipa imara, na kwa namna ya pekee sana ndio anayemtetea paroko au padri taarifa, sehemu fulani kuna mgonjwa anahitaji komunio, sehemu fulani nimekwenda nimetembea, kuna watu wenye ndoa na matatizo, nimewaambia waje wakuone. Sehemu fulani kuna walegevu wa dini tuwatembelee. Jamani, kweli si kweli? Mnaona mlivyo wa muhimu, eh? Yaani dini ya kwanza kabisa, neno la kwanza la imani linatoka kwenye kinywa cha katekista. Na hivi kile mnachoishi, kile mnachokisema kinabaki masikioni mwa wale watoto, kinabaki masikioni mwa wale wakubwa, kinabaki masikioni mwa wale vijana. Tendeni kazi mkiamini kwamba ninyi ndiye mnayempeleka Yesu kwa mara ya kwanza kabisa kwa watu. Sasa Yesu unayempeleka wewe ndio anayebaki kwa watu. Ukimpeleka Yesu umelewa, atasema dini ya walevi walevi tu. Ukimpeleka Yesu kwa lugha chafu, atasema dini yenyewe ndiyo hii. Ukimpeleka Yesu kwa madoido, watu wanasema da, katekista wetu yule ana mbwembwe.
Ninyi tambueni maisha yenu ni ushuhuda wa kwanza kabisa kwa watoto, ushuhuda kabisa kwa vijana, ushuhuda kabisa kwa wazee na wengineo. Imani na ushuhuda lazima vionekane kwenye maisha ya makatekista. Na hivi wakati mnapounganisha hizi idara mbili kwa idara moja, tungewaomba sasa muwe na nguvu ya pamoja ya kumshuhudia Kristo. Muwe na nguvu ya pamoja ya kumpeleka Kristo katika umoja wetu. Kile ambacho tulidhani sisi tumegawanyika, sasa sisi tumekuwa kitu kimoja. Ninawaomba basi tuishi zaidi imani yetu, na hasa ninyi mnaokutana na watu kwa mara ya kwanza. Sisi sote hapa unavyotuona hivi tumefundishwa dini na makatekista. Sijui wenzangu hapa kuna mtu hapa alifundishwa dini na padri kweli? Hakuna. Wito wetu sisi tumeupata kwa makatekista. Hata wito wa watawa huu mnaowaona hapa wengi wameupata kwa makatekista. Nilikuwa naongea na sister mmoja hapa. Leo nilikuwa naongea na sister mmoja, alikuwa anasema yeye baba yake alikuwa katekista. Kwa hiyo wito wa kwanza kabisa naye kaupata kwa katekista, japo kwamba alikuwa baba yake mzazi. Waulizeni hawa watawa hawa, waulizeni mapadri, muulize wito wako uliupata kutokana na wito wa nani? Wengi ni makatekista. Na wengi wao mnaowaona wajomba zao makatekista, wengine shangazi zao, masista hapa makatekista, hawa mapadri unavyoona watawa hapa. Mtafute mtawa mmoja leo muulize, wewe una ndugu katekista? Atakwambia babu alikuwa katekista. Mna wito muhimu sana ambao nyinyi hamjautambua. Mna wito muhimu sana ambao nyinyi bado hamuoni ndani yenu. Ndiyo maana Baba Mtakatifu wiki mbili zilizopita alitoa hati kabisa nyingine inayoitwa Antiquum Ministerium juu ya wito wa katekista. Tumeitafsiri hiyo dokumenti, karatasi hiyo, hati hiyo tayari kwa lugha ya Kiswahili. Tutaiweka vizuri pamoja kutoka idara ya katekesi, Baraza la Maaskofu, tuweze kutengeneza kitabu kadogo kwa lugha ya Kiswahili. Muone kanisa linavyothamini wito wa ukatekista. Hongereni sana. Changamoto moja hapo ambayo tumeipata sana ni juu ya vitabu vya kufundishia. Father Michael, hebu naomba vile vitabu tuweze. Wale wenye vitabu pale, wenye vitabu vya kufundishia dini shuleni wanaleta, wamevileta hapa watu wa Paulins. Tuwashukuru kwa namna pekee sana wenzetu wa Jimbo Katoliki la Moshi. Baada ya kilio cha muda mrefu, wenzetu wa idara ya katekesi Jimbo Katoliki Moshi wametoa vitabu vya elimu ya dini Katoliki na maadili kidato cha kwanza mpaka cha sita, na juzi limetoka darasa la kwanza mpaka la saba. Vilivyokuwa tayari pale nje ni vitabu vya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kwa hivyo basi, ule kisingizio kwamba hatufundishi dini mashuleni kwa sababu hatuna vitabu, wenzetu wa Jimbo Katoliki la Moshi wametusaidia kulijibu. Tumewapongeza hawa, walikuwepo kwenye kikao cha idara za katekesi taifa mwezi uliopita, na tunawaonyesha viko sita. Hiki ni cha kidato cha 4, hiki ni cha kidato cha kwanza, hiki ni cha kidato cha tatu, pale nje kuna kidato cha pili, cha tano na cha sita. Tumemwomba Baba Beno, idara ya katekesi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kuhakikisha pia na yeye basi vitabu hivi vya shule ya msingi vinafika haraka sana. Kristo, bei yake ni shilingi 6,000. Imeleta mshtuko kidogo, watu wamekaa kimya. Lakini basi mkiongea na Baba Beno na Jimbo Kuu wanaweza kaangalia namna anavyoweza kuwasaidia, kwa sababu dini lazima ifundishwe. Dini lazima ifundishwe. Mwaka huu pia ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu.
Na sisi idara ya katekesi taifa, mwezi wa 8 ndiyo mwezi wa maadhimisho ya Mtakatifu Yosefu kitaifa kama idara ya katekesi. Tulishaongea na Babeno na wengine kwamba majimboni humo kila watu wapange namna anavyomwadhimishia Mtakatifu Yosefu kama mwalimu wa dini na maadili. Wapendwa makatekista, ninaomba niwashukuru tena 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 tena, na ninawaomba mchape kazi kama anavyosema wengine, kazi ifanye nini? Kazi. Sasa namna moja hapo ya kazi iendelee, ninaomba mwaka huu wale ambao wafanyagi mitihani ya darasa la 7 na kidato cha 4, kazi iendelee kuanzia hapo. Kristu tumaini letu. Karibuni sana Baraza la Maaskofu kwa ushauri, mapendekezo, hata maswali. Babeno, asante sana kwa kuniruhusu.
Namshukuru sana Father Liston Luko ambaye amejibia changamoto moja ya vitabu. Tutakaa kama kamati na maparoko walishakubali vitabu hivi tutaviweka sehemu moja ili mara moja viweze kutumika na vitusaidie katika utendaji wetu.